Yako.
Ni nzima sana.
Safi. Sasa tulikuhoji mwanzo tukaangalia kazi zako, lakini sasa hivi tuna kazi mpya. HARMO Boy ni mtu wa aina gani? Pengine tuanzie hapo.
Mimi ni msanii wa underground ninayekuja kwa kasi.
Okay, una ngoma kaza ni nyingi na kali. Tuzungumzie ngoma yako kwanza ya hii ni Umama ambayo umeitoa official. Imewafikia watu kiasi gani na pengine watu wameipokeaje kwa wewe kama msanii ambaye unakuja?
Kwa mimi msanii kama mdogo ambao ninavyojiona kama msanii, lakini nakuja kwa kasi. Ngoma yangu ya Umama ni ngoma ambayo imekuja imepokelewa vizuri yani na watu. Nashukuru Mungu wameipokea vizuri wa Tanzania. Naona nitazidi kutoa kazi nyingine kubwa tu zaidi ya hiyo.
Okay, wasanii ambao mnachipukia mnakuwa na changamoto kubwa sana kusapotiwa na watu ambao wanawazunguka hapa, nikizungumza mashabiki zenu. Mashabiki ambao unakaa nao, watu wa karibu, wanakusapoti vipi kuhakikisha ama unakuwa msanii mkubwa pengine hata kuwa Tanzania na dunia kwa ujumla?
Yeah, mimi nashukuru kwa support wanaonipatia kwa sababu mimi msanii ambaye ninaweza nikasema ni kuja, msanii ambaye ninayekuja kwa baadaye nitakuja kama ni yangu mazumuni, nitakuja kama Diamond Platnumz.
Na je, changamoto hii hapa ya wasanii ambao wanakuja kuwa na management zinakuwa zinakosekana kuwashika mkono. Kwako wewe una management ambaye pengine inakushika mkono ili kufanya vizuri ama tumsikie vizuri zaidi?
Hapana, mimi sina management yoyote. Ila tu mimi mwenyewe binafsi na upenda muziki. Mimi na nafsi yangu peke yangu inanituma kufanya kazi kwa hali na mali kwa kuhakikisha ndoto zangu zinatimia. Sina management yoyote.
Okay. Sasa hivi katika kizazi chenu kuna wasanii wengi ambao wanatoka hapa, nikizungumza moja ya watu ambao mnawaangalia sana nyinyi wana ground hapa, nikizungumza Marioo na wasanii wengine kadha ambao aidha kina Mbosso pia. Wasanii kama hao ukiwa unawasikia katika masikio yako, je, wanakushawishi kiasi gani kufanya muziki wako pengine kuupeleka zaidi?
Yeah, napata shauku kubwa kwenye moyo wangu, yani napambana ili mimi niweze kufikia kama wenyewe walivyofikia wenyewe mpaka sasa hivi. Napenda sana nifikie kama walivyofikia, kama Diamond, kama Harmonize ama Leo. Napenda sana kusikia. Ndio maana unavyoona mpaka sasa hivi mimi hapa, mimi muziki wangu unapoimba ni kama vile ukisikiza vizuri yani kama vile anapoimba ya Mitego, ndio muziki wangu unaoimba sasa hivi kama ya Mitego na ndio hivyo.
Na je, sasa neno lako kwa mashabiki zako ambao wanataka kazi nzuri kutoka kwa Harmo unawaambia nini pengine kwa kumalizia malizia?
Mimi nawahakikishia tu kwamba waendelee kunifuatilia kwa sababu na vitu vikubwa vinavyokuja. Unaona hapa siku za karibu hapa nimeachia ngoma yangu inaitwa Tunaishi Nao. Unaweza ukaikuta YouTube, kwa account yangu ya YouTube. Unaweza wakanifuatilia kwenye account yangu ya YouTube, kwa subscribe YouTube channel, na Instagram unaweza wakanifollow HARMO Boy TZ. Tayari kazi zangu watakuwa nazipata kwa wakati.
Na ni mitandao yote ambayo unatumia hiyo Harmo TZ?
Yeah, natumia HARMO Boy TZ YouTube, HARMO Boy TZ na Instagram HARMO Boy TZ. Yeah, napatikana kwa jina hilo.
Shukrani.
Yeah, asante sana.